بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. صدق الله العلي العظيم. وقال أيضا في آية أخرى بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان ليطغى. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mujibu wa aya ya Mwenyezi Mungu niliyoitanguliza hapo mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzungumzia mwanadamu katika hali ambayo ni ya kusikitisha. Anasema katika aya ya kwanza, bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusr, ninaapa kwa wakati wa alasiri, hakika mwanadamu yuko katika hasara kubwa. Kisha katika aya nyingine anasema innal insana la yatagha, hakika mwanadamu siku zote ni mwenye kupetuka mipaka. Sasa hii ndiyo hali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayomzungumzia mwanadamu. Sasa suala je, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyomjalia mwanadamu abaki na endelee kuwepo katika hali hii au katika hali mbili hizi tulizozitaja? Tabaan, tukirejea ndani ya Qur'ani tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzungumzia mwanadamu asili yake ni ipi. Hii si asili ya mwanadamu. Amzungumzia mwanadamu asili alipomuumba mwanadamu alikuwa vipi, na yeye mwenyewe anamtaka mwanadamu abaki vipi. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika hali nzuri, katika picha nzuri, katika hali ya sawa. Hali gani hiyo ambayo aliyoumbwa mwanadamu, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo aizungumzia ndani ya Qur'ani pasi na sura yake ile aliyoumbwa kwayo ambayo ni nzuri kwa mwanadamu. Hali Mwenyezi Mungu aibainisha katika Qur'ani, anasema bismillahir rahmanir rahim, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. Mwenyezi Mungu anabainisha katika aya hii, anasema tumemtukuza mwanadamu, tumemtukuza mwanadamu na kisha wahamalnahum fil bahr, Walbarri, fil barri wal bahr, na kisha mwanadamu huyu tumembeba katika bahari na nchi kavu. Yani katika bahari mwanadamu amepata vipando anapotaka kufanya safari zake, masafa yake ya kibaharini, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake akamjalia kivuko ambacho kitakachoweza kumwezesha kuvuka katika ile bahari. Au anapohitaji kuvua samaki mathalan katika bahari, Mwenyezi Mungu akamjalia chombo ambacho chombo kile akawa ni mwenye kutembea katika bahari, akaweza kufanya ambalo analolitaka. Haikutosha, Mwenyezi Mungu anasema wa fil barri, hata nchi kavu pia. Nchi kavu pia mwanadamu vile vile akapata kipando, miongoni mwake wanyama, farasi. Kwa hiyo mwanadamu akaweza kupata vitu kama hivi. Hii ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba namna alivyomkirimu mwanadamu. Haikutosha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema warazaqnahum minat-tayyibati, kisha tukamruzuku katika vile vilivyokuwa bora, katika riziki bora, katika riziki nzuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku mwanadamu atyabul arzaq. Haikutosha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna. Kisha Mwenyezi Mungu akasema mwanadamu huyu huyu tumemfadhilisha zaidi, tukamfanya juu zaidi katika vile tulivyoviumba. Kwa mwanadamu ndipo pale anapokuwa katika taa ya Mwenyezi Mungu, katika mfumo wa Mwenyezi Mungu, katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, wanazuoni wanasema daraja lake linakuwa arfa'u minal malaika, kwamba daraja lake linakuwa ni juu zaidi kuliko ya malaika. Malaika ni wazi kwamba malaika wameumbwa na akili pasi na matamanio, lakini mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa akili, kisha baada ya kumpa akili akamuongezea na matamanio. Vile vile wanyama wakapewa matamanio tu pasi na kupewa akili. Kwa hiyo mwanadamu kwa kupata vitu viwili, pale atakaposhinda matamanio yake akawa katika taa ya Mwenyezi Mungu, pale atakaposhinda matamanio yake akawa katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi daraja lake linakuwa juu zaidi kuliko hata la malaika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumpandisha mwanadamu daraja hili kubwa ambalo atakalokuwa katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile akamshusha. Anasema thumma radadnahu asfala safilin, kisha mwanadamu huyu huyu tutamteremsha katika daraja la chini zaidi. Yani atakuwa ni mbaya zaidi kuliko hata mnyama, atakuwa daraja lake ni libaya zaidi kuliko hata la mnyama ambaye amepewa matamanio tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka mwanadamu abaki katika hali ya ubora wake. Anataka mwanadamu abaki katika hali ambayo yuko sawa aliyomuumba kwayo, na si chini ya hapo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka kumbakiza mwanadamu katika hali yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumia kwanza Qur'an, akamtumia kitabu, akamtumia desturi. Desturi ambayo aliyomtumia mwanadamu ni desturi isiyokuwa na makosa, ni desturi ambayo haina makosa ndani yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aisifu Qur'ani kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, dhalikal kitabu la raiba fihi wa raiba arfa'u daraja min ashak, kwamba Mwenyezi Mungu anasema hakika kitabu hiki ambacho ni Qur'ani hakina hata tembe ya shaka, hakina hata tembe ya shaka. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine wakati awazungumza awahadid wale mushrikun, anawaambia wale washirikina, in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina, ikiwa nyinyi mtakuwa na shaka kwa hichi tulichokiteremsha juu ya mja wetu huyu ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faatu bisuratin min mithli, basi leteni tu mfano mwa sura ya Qur'an, leteni mfano wa sura ya Qur'an. Kisha akasema wad'u shuhadaakum min dunillah, kisha mlete mashahidi wenu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu hamwezi kuleta Qur'ani, mwataka kuleta mfano wa Qur'ani. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Kwa hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumpenda mwanadamu, kwa kumtaka kumbakiza katika hali yake nzuri, akamtumia Qur'ani. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kumtumia Qur'ani, hata yule ambaye anayehamisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyapeleka kwa yule ambaye anastahiki kuifikisha kwa waja, ambaye anastahiki kuifikisha kwa watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kuwa ni yule asiyefanya makosa, ni yule ambaye asiyekosea, akamfanya ni malaika ndiye ambaye atakayamisha ujumbe wake na kuupeleka kwa yule ambaye anastahiki kuufikisha. Sasa tizama, hata yule anayefikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule anayestahiki kufikishiwa yule ujumbe ili aufikishe kwa watu, naye pia si mtu wa kutenda makosa, si mtu wa kukosea kiasi cha kwamba anaweza kabadilisha sehemu ndogo tu ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikutosha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata yule aliyestahiki kufikishiwa yule ujumbe ili afikishe kwa watu akawa pia ni maasum, kama vile Qur'ani ni maasum, Jibril alayhi salamu maasum, vile vile na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamfanya ni maasum, afikisha ule ujumbe kwa watu pasi na makosa. Sasa fikiri, hata Mtume amefanywa kuwa ni mtu asiyekuwa na makosa, na hii tu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumuongoa mwanadamu, anataka kumbakiza mwanadamu katika ubora wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu na ndiye ambaye akamwekea desturi na uongozi iwe uweze kumuongoa huyu mwanadamu, uweze kumpeleka katika lile lililokuwa la sawa. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyojalia uongozi wake. Na ndio maana tukirejea katika Surat al-Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumza na malaika, malaika wamjadili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka pale Mola wako aliposema kwamba nataka kumfanya Adama alayhi salam na wale watakaokuja katika kizazi cha Adama alayhi salam kuwa ni kiongozi juu ya ardhi. Kwa kuwa malaika wanadiriki umuhimu wa uongozi, wanadiriki ubora wa uongozi, wakamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Malaika wakamjadili Mwenyezi Mungu kwa kumwambia, unataka kumfanya kiongozi juu ya ardhi mtu ambaye atakayemwaga damu juu ya ardhi, atakayefanya ufisadi katika ardhi, atakayefanya dhulma katika ardhi, ndiye ambaye unataka kumjalia kuwa ni kiongozi? Wataka kumjalia mtu kama huyu atakayefanya ufisadi juu ya ardhi, atakayemwaga damu juu ya ardhi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukataa kauli ya malaika, hakuikataa kauli ya malaika. Akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua kile msichokijua nyinyi. Imtihanan lahum, Mwenyezi Mungu waallama Adama al-asmaa, Mwenyezi Mungu akamfunza Adam majina. Wa baadhi ya wafasiri wakasema majina ya vitu, kwa dalili wa allama Adam al-asmaa kullah, kwamba Mwenyezi Mungu amemfunza Adam majina ya vitu vyote. Mwenyezi Mungu asema kulla. Wengine wakasema la, si majina ya vitu, ni majina ya watu wa Mwenyezi Mungu wa karibu, ni watu wa karibu wa Mwenyezi Mungu, auliya illa. Dalili, thumma aradhahum ala almalaika, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaweka mbele ya malaika, akawaambia nini? Faqala ambiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin, niambieni kwa majina ya watu hawa ikiwa nyinyi mwasema kweli. Mimi siwezi kujalia fasida akawa ni kiongozi juu ya ardhi. Siwezi kumjalia mtu atakayemwaga damu pasina haki juu ya ardhi. Kwa hiyo akamwambia, niambieni majina ya watu hawa ikiwa nyinyi mwasema kweli. Malaika wakamwambia nini Mwenyezi Mungu? Akamwambia qalu subhanak, wakamwambia umetakasika ewe Mwenyezi Mungu, umetakasika ewe Mwenyezi Mungu, la ilma lana illa ma allamtana, kwamba hatuna elimu yoyote isipokuwa ile uliotufunza. Uliotufunza ndiyo tuliokuwa nayo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama utitum minal ilmi illa qalila, haukupewa chochote, hamkupewa chochote nyinyi katika elimu isipokuwa chache tu. Usiringishie, la yumkin tatafakhar bi, haukupewa chochote we katika elimu isipokuwa kidogo tu. Na ndio maana malaika wakasema subhanak la ilma lana illa ma allamtana. Na Imamu Jaafar Sadiq al-Musaddaq bi abi huwa wa ummi, siku moja anaulizwa ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Isra ameanza kwa neno subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza na neno subhana, ay maf'ul mutlaq? Kwa nini hajasema Allahu alladhi asra bi'abdihi? Kwa nini amesema subhana? Imam Jaafar Sadiq al-Musaddaq bi abi huwa wa ummi akajibu akasema, lianna kalimata subhana laha iddatun min maani, kwa kuwa neno subhana lina maana nyingi. Neno subhana lina maana nyingi. Min maaniha qadirun la ajzun fihi, min maaniha qawiyun la dha'fun fihi, min maaniha alimun la jahlun fihi wa ghairaha, kwamba miongoni mwa maana yake Mwenyezi Mungu ni mwenye kuweza, hana kushindwa. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, hana udhaifu. Mwenyezi Mungu ni mwenye elimu, hakuna ujinga, hana ujinga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile sifa zake zote na majina yake yote, malaika waliona akitaka kutaja majina ya Mwenyezi Mungu, wakataka kutaja na sifa za Mwenyezi Mungu, hawatomaliza. Wakatafuta neno gani ambalo wataweza kukusanya majina ya Mwenyezi Mungu na kukusanya sifa za Mwenyezi Mungu. Wakatumia neno subhanak, kwamba umetakasika ewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafahamisha malaika. Na kunukuliwa katika Qur'ani kisa kama hiki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuhamisha funzo kwa wanadamu kwamba hata swala la kujalia uongozi juu ya ardhi ni swala ambalo nimeweza kuteta mimi na malaika, nimeweza kuzungumza mimi na malaika juu ya kujalia uongozi juu ya ardhi, na malaika walikuwa wameona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafikishia, siwezi kumjalia dhalim akawa ni kiongozi katika ardhi, siwezi kumjalia fasik akawa ni kiongozi katika ardhi, siwezi kumjalia mwenye kumwaga damu pasina haki akawa ni kiongozi juu ya ardhi. Na ndio maana al-Imam al-Husaini alayhi salam alikuwa akimwambia Yazid bin Muawiya, anamwambia bina fataha Allahu wa bina khatama, kwetu sisi Mwenyezi Mungu ndipo alipofungua uongozi wake, ndipo alipofungulia uongozi wake, ameufungua kwetu, wa bina khatama, na ndipo kwetu akaufunga ule uongozi. Ni wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua uongozi kwa kizazi kinachotokana na Imamu al-Husaini alayhi afdalu salatu wassalam. Tukirejea katika Qur'ani tunakuta Nabillahi Ibrahima alayhi salam alipopewa utume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuomba Mwenyezi Mungu kitu kingine chochote. Hakutaka kwa Mwenyezi Mungu kitu kingine isipokuwa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia inni ja'iluka linnasi imaman, mimi nimekufanya wewe kuwa ni kiongozi wa watu. Sasa nimekupa uongozi kwa watu. Hapa alipoambiwa Nabillahi Ibrahim akamuomba Mwenyezi Mungu kingine. Hapa ndipo alipoomba Nabillahi Ibrahim akasema, wa min dhurriyati, jalia hilo la uongozi wako pia katika kizazi changu, lijalie katika kizazi changu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu Nabillahi Ibrahim, la yanalu ahadi dhalimin, hatopata uongozi wangu yule ambaye atakayekuwa ni dhalim. Dhalim hawezi kuwa ni kiongozi wa Mwenyezi Mungu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Dhalim hawezi kuwa ni kiongozi wa Mwenyezi Mungu katika sharia za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia la yanalu ahadi ya dhalimin, hatoipata ahadi yangu hii yule atakayekuwa ni dhalim. Na ndiyo maana alipokuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia watu, ana da'watu Ibrahim wa bushra Isa, mimi ndiye yule ambaye niliyokuja kwa dua ya Ibrahim alayhi salam, rabbana wab'athu fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba walhikma, kwamba ewe Mwenyezi Mungu tuma katika kizazi changu hichi mtume, mtume huyu akawa awafunze aya zako na kisha awafunze kitabu, awasomee aya zako na awafunze kitabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tuma mtume. Kwa hii dua ya Ibrahima alayhi salam, fastajaba Allahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akajibu dua ya Nabillahi Ibrahim. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, ana da'watu Ibrahim, mimi ni yule ambaye niliyokuja kwa dua ya Ibrahim, mimi ndiye ambaye niliyoombwa kwa Ibrahim, wa bushra Isa, na niliyebashiriwa na Isa kuja kwangu, ndio mimi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bina fataha Allahu, hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofungua uongozi, alipofungua uongozi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bina khatama, ni wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhatimisha uongozi wake kwa kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ukifungua Yanabiul Mawadda, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna Allaha ja'ala dhurriyata kulla nabiyyi fi salbihi, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kila mtume kile kizazi chake kikawa kinaendelea kupitia yule mtume mwenyewe. Mwenyezi Mungu amejalia kila mtume ikawa kizazi chake kinaendelea kupitia yule mtume mwenyewe. Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kizazi chake kimetokana na Nabillahi Ibrahim. Ibrahim ndipo akaja Ismail, Ismail katika kizazi cha Ismail akatoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikawa katika kile kile min nafsu salbi nabii, kutokana na kizazi kile kile cha yule mtume. Tizama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akavunja ada kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyokuwa hali ya kawaida kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubadilisha lisilowezekana likawezekana, kufanya ambacho akili ya mwanadamu itakataa, Mwenyezi Mungu akakifanya. Akili ya mwanadamu yakataa kwamba hawezi mwanamke akabeba mimba Pasi na kuwa na mwanaume. Akili ya mwanadamu inakataa. Akisikia ana mimba atambua kwamba ima amepata mtu huyu, ima amezini. Lakini kwa Maryam alaiha salam, alipobeba mimba alibeba pasi na mwanaume. Kwa kuwa alibeba pasi na mwanaume, ndipo Mwenyezi Mungu akavunja ada. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akavunjiwa ada na Mwenyezi Mungu hii ya kawaida. Wapi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamalizia akasema, wajaala dhurriyati fi salbi Ali bin Abi Talib, akajali Mwenyezi Mungu amejalia kizazi changu kuendelezwa na Ali bin Abi Talib. Mwenyezi Mungu ndo amejalia kizazi changu kuendelezwa na nani? Na Ali bin Abi Talib. Bina fataha Allahu wa bina khatama. Kwetu ndipo Mwenyezi Mungu amefungua na kwetu Mwenyezi Mungu ndipo alipofunga uongozi. Kwa nini? Kwa sababu Yazid bin Muawiya alikuwa anaona kwamba uongozi wa Kiislamu na uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni utawala tu, ni ufalme, kama Muawiya alivyokuwa atizama. Anasema laibatu Banu Hashimu bilmulki, Banu Hashimu wachezea tu utawala, wachezea tu ufalme. La khabarun jaa wala wahyun nazala, kwamba hakuna habari yoyote iliyokuja juu ya uongozi wao wala hakuna wahai wowote ulioteremka juu ya uongozi wao. Kwa hiyo wanacheza tu na utawala. Hivi ndivyo alivyokuwa akifikiri Yazid bin Muawiya kwamba huu ni ufalme na si uongozi wa Mwenyezi Mungu. Na hakuanza kufikiria Yazidi kuona uongozi wa Mwenyezi Mungu kuwa ni ufalme kama na hakuanza vile vile kuona uongozi wa Mwenyezi Mungu ni ufalme Muawiya. Abu Sufiani siku moja wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aingia na jeshi lake lifatahi Makka, alipokuwa anaingia Abu Sufiani akaona jeshi la Mtume ni kubwa sana. Jeshi la Mtume lilokuja liloingia Makka sasa ni kubwa. Akamwambia nini Abbas alayhi salam? Akamwambia, ya Abul Fadhl al-Abbas, ewe Abul Fadhl al-Abbas, asbaha mulka ibn akhika adhiman, asbaha mulk ibn akhika adhima, kwamba umekuwa utawala sasa wa mtoto wa ndugu yako, naona sasa umekuwa ni mkubwa sawa sawa. Kwa Abu Sufiani alikuwa anaona ni ufalme na wala hakuwa akiona kuwa huu si ufalme. Kwa hiyo alikuwa anaona ni ufalme. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia uongozi wake kwa katika kizazi cha Ibrahima alayhi salam, akajalia uongozi wake kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akajalia uongozi wake kwa Ahlul Baiti na alayhi salam, na hakujalia uongozi wake kwa asiyekuwa hawa. Hakujalia uongozi wake kwa wasiokuwa hawa ambao tumewataja katika background hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyofanya uongozi wake. Na ndio maana Abu Sufiani siku moja amekaa msikitini. Alipokuwa amekaa msikitini, ajiuliza kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye anasali, imekuwa vipi mimi akanishinda? Kwa nini Mtume anasali ye afikiri kwamba imekuwa vipi huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akanishinda mimi kirahisi tu, akanishinda mimi nikakubali moja kwa moja kirahisi tu, leo niwe mimi Muislamu moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapata wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akaenda akamfuata Abu Sufyan akamwambia, huu si ufalme baba, huu ni wahai, huu ni utume. Kama vile Abasi alivyomjibu akamwambia innaha nubuwa, kwamba ni utume. Usifikiri kwamba huu ni ufalme, ni utume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuongoka kupitia uongozi wake.
Atujalie tuwe ni wenye kuongoka kupitia sheria zake, atujalie tuwe ni wenye kuongoka kupitia njia yake. Allahumma ma arraftana min alhaqi fahamilna wama qasarna anhu faballighna wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.